بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Tukiwa tunaendelea na darsa ya ahkamul janaiz leo biidhnillahi taala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi, tunaanza mlango wa tatu ambao anwani yake ma ala alhadirina ba'da mautihi, yale ambayo yanawajibikia wale waliohudhuria palipotokea msiba mara tu baada ya mtu kufariki. Qala rahimahullah, fa idha qada wa aslama ar-ruha fa alayhim iddatu ashiya, pale ambapo mtu atafariki na roho ikatengana na kiwiliwili, fa alayhim ay fa ala alhadirina iddatu ashiya, inawapasa wale waliohudhuria pale mambo kadhaa wayazingatie na wayatekeleze. Baada ya kuwa tayari mtu ameshafariki, wale waliopo ile sehemu, basi haya mambo yanawahusu wayazingatie. Jambo la kwanza na la pili, an yughmidu ainaihi wa yad'u lahu aidha, wamfumbe macho, wayafumbe macho yake mawili na wamuombee dua ya kheri. Wamfumbe macho na wamuombee dua ya kheri. Kwa nini? Itakuja katika hadithi, kwa sababu mtu anapofariki huwa anaisindikiza roho yake kwa macho yake. Kwa hiyo mara nyingi unakuta mtu amekodoa macho na tayari ameshafariki. Kwa hiyo kinachompasa yule aliyopo pale muda huo, sawa mtu amefariki kwa maradhi, kwa ajali, kwa chochote vile, kama kafumbua macho, kakodoa macho, wewe unatakiwa umfumbe macho. Na unamfumbaje? Inawezekana unampangusa tu hivi, pangusa macho yatarudi, itakuwa yanifumba. Usimwache akiwa amekodoa macho, hapana, mfumbe macho. Inawezekana kwa vidole au kwa kumpangusa uso, kwa namna yoyote ile. Hii ni sunna aliyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa yad'u lahu aidan, lakini vile vile wanatakiwa wamuombee. Lihadithi Ummi Salama radhiyallahu anha, na haya yote ni kwa hadithi ya Ummu Salama Allah muiradhi, qalat, amesema dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ala Abi Salama, Bwana Mtume alienda kumtembelea Abu Salama, waqad shaqqa basarahu, na ile hali Abu Salama amekodoa macho yake. Faaghmadahu, Bwana Mtume akamfumba macho. Thumma qala, kisha akasema inna ruha idha qubida tabi'ahu albasar, hakika roho inapotolewa hufuatwa na jicho, jicho linatazama. Hii ikawa ni kama vile taarifa kwamba jamani, huyu tayari ni kiwiliwili tu, hamna roho hapa. Fadajja nasun min ahlihi, watu wakaanza kupiga kelele, vilio vikaanza kutawala. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, la tad'u ala anfusikum illa bilkhair, msiziombee nafsi zenu isipokuwa mambo ya kheri. Msiziombee nafsi zenu isipokuwa mambo ya kheri. Na hapa nafsi zenu kwa maana mtu kujiombea wewe mwenyewe ama hata kumwombea mwingine katika ndugu zako kwenye imani, kwa sababu Waislamu wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo unapoambiwa msijiombee isipokuwa kheri, maana yake kama unajiombea wewe au kama unamuombea mwingine, muombee kheri. La tad'u ala anfusikum illa bikhair, msiziombee nafsi zenu isipokuwa mambo ya kheri. Fa innal malaika yu'minuna ala ma taqulun, kwani hakika malaika wanaitikia yale mnayoyasema. Thumma qala, kisha Bwana Mtume akaomba dua hii kumwombea Abu Salama, Allahumma ighfir li Abi Salama warfa' darajatahu fil mahdiyyin.
wakhlufuhu fi aqibihi fil ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. Allah msamehe Abu Salama, amuinue daraja yake katika wale walioongoka, na huku nyuma kuje mbadala bora. Allah atusamehe sisi pamoja na yeye. Allah amkunjulie katika kaburi lake na amwekee nuru katika kaburi lake. Kwa hiyo ndani ya simulizi hii ya Ummu Salama, Bwana Mtume kafanya mambo mawili kwa wakati mmoja, na inawezekana ukaongeza la tatu. Jambo la kwanza, amefumba macho ya huyu maiti. Jambo la pili, akamwombea kheri pale pale, akamwombea kheri. Lakini jambo la tatu, alizuia munkar baada ya kuona watu wanapiga mayowe, wanaomboleza kwa maneno ambayo si maneno sahihi, Bwana Mtume hilo akalikataza. Lakini ashahid hapa tunajifunza mambo mawili ambayo Sheikh ameyataja: an yughmidu ainaihi, wamfumbe macho yake, wayad'u lahu aidan, lakini pia umuombee. Jambo la tatu, an yughattuhu bithawbin yasturu jami'a badanihi, wamfinike kwa nguo ambayo itastiri mwili wake wote. Inawezekana alikuwa amevaa kanzu, amevaa shati, suruali, kama mwanamke labda kavaa gauni au nguo yoyote ambayo alikuwa amevaa. Baada ya kuwa amefariki, itafutwe nguo ambayo itamfinika mwili mzima, kichwa mpaka miguu, kama ni shuka au tofauti na shuka, labda imepatikana kanga mbili, afinikwe. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, na haya mafundisho ni kwa mujibu wa hadithi ya Bi Aisha, Allah amuiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina tuwfiya sujiya biburdi hibara. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki, alifinikwa kwa shuka ya hibara. Wanasema ni shuka ambayo ina mistari na inatengenezwa katika nchi ya Yaman kule. Lakini ishu sio shuka hii inatoka wapi, inatoka nchi gani? Hapa ni maelezo tu ile iliyotumika kumfinika Mtume. Haina maana lazima ipatikane hiyo, yoyote ambayo itapatikana, almuhim ni nguo ambayo inamfinika mwili mzima, basi anatakiwa afinikwe. Na walillahi alhamdu, sunna hii hata wasiokuwa Waislamu wanaitekeleza. Ni muhali panapokuwa na maiti, tunashuhudia haya kwenye ajali mbalimbali, utakuta angalau kafinikwa kanga, na imeshindikana kabisa, wengine hufinika mpaka na majani. Almuhim asibaki wazi. Kwa hiyo hapa tunaona katika mafundisho na sunna ni kwamba mtu anapofariki anatakiwa afinikwe, na tunafanya hivyo kwa kutekeleza sunna. Kwa hiyo unapomfinika maiti kwa nia ya kutekeleza sunna, maana yake unapata thawabu. Sah wala la? Sah. Jambo la nne, qala wa hadha fi ghairi man mata muhrima, na hili la kumfinika maiti ni yule ambaye amekufa akiwa hajahirimia ibada ya hija au ibada ya umra. Huyu ndiye ambaye anafinikwa mwili mzima, ambaye hayuko kwenye ibada ya hija wala hayuko kwenye ibada ya umra. Ihram maana yake ni kunuia hija au kunuia umra. Na kwa wanaume tunabadilisha mavazi ambayo inakuwa ni shuka mbili kiunoni na mabegani, zinaitwa nguo za ihramu hizi, kwa sababu unavaa baada ya kuwa umehirimia, umenuia kuingia kwenye ibada ya hija au ibada ya umra. Na kama umevaa kabla ya kuingia kwenye hiyo nia, ina maana wewe bado huhesabiki kuwa ni muhrim. Sawa sawa. Inawezekana labda mtu anasafiri kutoka Dar es Salaam au Nairobi, hizi sehemu zote ni kabla ya miqat, kabla ya sehemu ya kuhirimia, lakini mtu akavaa ihram kabisa, sababu ana uhakika atafika kwenye miqat akiwa yuko kwenye ndege. Tujalie pale pale airport imetokea itilafu, mtu kadondoka, sawa sawa, huyu haitwi muhrim kwa sababu bado hajaingia kwenye nia ya hija au nia Ya umra. Alhasil ni kwamba yule ambaye ameshaingia kwenye nia ya hija au nia ya umra, huyu anapofariki anasema fa innahu la yughatta ra'suhu, huyu kichwa chake hakifinikwi, wa wajhuhu, na uso wake pia haufinikwi, vinabaki wazi hivi. Lihadithi Ibn Abbas, kwa hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma amesema, bainama rajulun waqifun bi'Arafa, palikuwa na mtu mmoja amesimama katika viwanja vya Arafa, na hiki kisimamo kinakuwa ni mwezi 9 katika mwezi wa Dhulhijja, wenyewe Waswahili tunasema mfungo tatu, mwezi wa 12 kwa mujibu wa kalenda ya Hijria. Bainama rajulun waqifun bi'Arafa, palikuwa na mtu amesimama katika viwanja vya Arafa, idh waqa'a an rahilatihi fawaqasathu, akadondoka kwenye kipandwa chake, kile kipandwa kikampiga teke, kikamsindikiza na teke. Au qala faaqasathu, kwa maana hiyo hiyo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, huyu bwana kapigwa teke na mnyama kafariki, na alikuwa ni muhrim, yuko kwenye ibada ya hija, kwa sababu kwenye ibada ya umra watu hawaendi Arafa. Ibada ya umra inamalizikia pale pale Makka kwenye Al-Kaaba hapo, mpaka huduma ya kunyoa utapata hapo hapo. Kwa hiyo huyu alikuwa katika ibada ya hija. Bwana Mtume akatoa maelekezo, igsiluhu bima'in wa sidr, mkosheni huyu kwa maji na mkunazi. Wakafinuhu fi thawbaini, na mkafinini kwenye vipande viwili vya nguo. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, wakafinuhu fi thawbaihi, kafani yake na sanda yake iwe ni zile nguo zake mbili, hii ya shingoni na hii ya kiunoni, hizo zinakuwa ndio sanda yake. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wala tuhannituhu, wala msimtie hanuti. Wa fi riwaya, wala tutayibuhu, wala msimtie tibu, yani msimtie manukato, msimtie marashi, kwa sababu asiyekuwa muhrim anapofariki tunamwekea hanuti, kuna kuwa na uturi, wenyewe wanaita, wana majina yao pia ile ya maiti, ijapokuwa hata aliye hai anatumia ile, lakini ishafanywa maiti, inaitwaje? Ndio hivyo hivyo, hapo mbele kuna jina maiti. Alhasil yani ni manukato. Kwa hiyo huyu madamu amefariki akiwa katika ibada ya hija, na mtu aliyehirimia hatumii manukato, si katika mwili wake wala si katika nguo yake kwa aina yoyote, iwe manukato ni ya spray, iwe manukato yako kwenye sabuni, hatakiwi kutumia sabuni hiyo. Manukato yako kwenye mafuta ya kujipaka, pia hatakiwi kutumia mafuta hayo. Kwa hiyo kule unaishi maisha ambayo yako mbali na anasa, mambo ya kuonekana umependeza pendeza kule hakuna. Ndio maana hata nywele hazitakiwi kudondoka hizi. Kwa hiyo inawezekana ukaoga, lakini ukaoga mfano na takasa, haina harufu hii. Paka mafuta, labda utajipaka mafuta ya nazi mfano. Alhasil, hutakiwi kutumia vitu vya kunukia nukia. Kwa hiyo na huyu amekufa katika mazingira hayo. Kwa mnasaba huo Bwana Mtume akasema, wala tuhannituhu wala tutayibuhu, msimpake manukato. Kisha akasema wala tukhammiru ra'sahu, wala msifinike kichwa chake. Katika riwaya wala wajhahu, wala msifinike uso wake, uso unabaki wazi. Fa innahu yub'athu yawm alqiyamati mulabbiya, kwani huyu atafufuliwa siku ya kiyama akiwa analeta talbia. Amekufa akiwa katika ibadatul hajj, na alipokuwa katika hii ibada alikuwa analeta talbia, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Hii ndiyo ambayo inaitwa talbia. Ni uradi ambao mahujaji huwa wanaukariri sana na ni miongoni mwa nyiradi muhimu katika ibada hizo. Kwa hiyo alikufa akiwa katika hali hiyo, atafufuliwa yauma alqiyama pia akiwa analeta talbia. Na ndivyo utaratibu ulivyo, ndivyo utaratibu ulivyo. Atakayekufa katika jambo atafufuliwa kwenye jambo hilo hilo. Aliyekufa kwenye khairi atafufuliwa kwenye khairi. Kuna watu watafufuliwa yauma alqiyama na mitungi yao wanapiga. Wengine waliojiua watafufuliwa ile hali wana visu wanajikita.
Nasalullah salama wa husna al-khatima. Kwa hiyo hapa tunachojifunza katika hadithi ni kwamba aliyehirimia ibada ya hija au ibada ya umra hafinikwi uso, hafinikwi uso. Na inawezekana mmeona kwenye baadhi ya picha ambazo huwa zinatumwatumwa wale waliofariki katika miji hiyo, unakuta sura zao ziko wazi, hawajafinikwa. Kufinika huku ni kuanzia wakati amekufa, pale amekufa, kabla ya kumvisha sanda. Sawa sawa. Huyu maiti wa kawaida tunafinika mpaka uso, lakini huyu aliyekuwa kwenye ibada ya haji au ya umra hatufiniki uso. Lakini hata wakati wa kumvisha sanda nafsu shay. Jambo jingine hili litakuwa la tano, eh? An yuajjilu bitajhizihi wa ikhrajihi idha bana mautuhu, pale itakapobainika kwamba mtu ameshakufa, huyu hatunaye tena, watu wafanye haraka kumuandaa na kumtoa kwa ajili ya kwenda kumzika. Madamu ameshakufa, hata kama bado wa moto. Sijui ngojeni jamani apoe, atapoa lini huyu? Tumtie kwenye friji. Huyu ashakufa. Na sijui ni mtu akifa anakuwaga wa moto kweli au maneno ya watu tu haya? Wanakuwa wa moto mpaka asubiriwe apoe. Hakuna mwenye uzoefu kwenye kesi hizi, watu hawataki ushahidi kabisa. Ala kulli hal, an yuajilu bitajhizihi, watu wafanye haraka kumwandaa madamu tu imebainika huyu amekufa. Sheikh ameweka kipengele muhimu, idha bana mautuhu, itakapobainika kwamba tayari ameshakufa. Kwa hiyo msifanye haraka, mtu kazimia, tulete sanda, lete kitanda cha mwakisu. Mwakijua kitanda cha mwakisu cha kamba kile, vitanda vya kitajiri. Hapana, hakikisheni kwamba huyu kafa, kafa kweli. Na kuna bwana aliwahi kuzimia, akasikia watu wanampangia mazishi kwa mbali, anasikia watu wanapanga msiba, kama anaota huu msiba nani, mbona mimi bado nasikia haya mambo, au ndo watu wanapokufa hivi? Baadaye akazinduka, jamani, vipi, mimi bado mzima. Kwa hiyo tukibaini kwamba huyu amekufa, maandalizi yaanze. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu marfu'an, kwa hadithi ya Abu Huraira kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, asri'u bil janaza, fanyeni haraka kwa maiti. Asri'u bil janaza, fanyeni haraka kwa maiti. Kwa hiyo hadithi hii katika maelekezo tunayopata, watu wafanye haraka katika kumwandaa maiti na kuandaa mazishi ili mtu azikwe mapema. Leo ajabu, kuna watu wafia majumbani, wanapelekwa hospitalini wakahifadhiwe kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti. Tutamngoja fulani mpaka aje fulani, utafikiri wewe fulani ndiye anayekuja kuzika, kumbe anakuja kulia tu. Sasa hawa watu dawa yao inawezekana wanatakiwa wasusiwe hawa. Ah, tuziki, tutamngoja fulani, sawa, sisi tumeshafika, sisi tunapotea, aje huyo fulani sasa azike. Mara nyingine wanasubiriwa kina dada tu mpaka dada aje. Sasa dada si ataishia nyumbani tu, zaidi atakacholeta ni kelele na kilio. Hawa kuzika tayari wapo, wakatekeleza hii haki. Huyo dada hata akija huyo afufuki, ndio ashakufa. Anataka muone kwa mara ya mwisho, si alikuwa mgonjwa muda mrefu, mbona hajaja kumuona? Ina maana yeye anajali maiti zaidi kuliko mgonjwa, na maiti ana watu wengi wa kumsaidia. Kwa hiyo watu wasicheleweshe kuzika kwa sababu ambazo hazina sababu. Qala wa fil babi hadithani akharani asrahu min hadha, na katika mlango huu wa kufanya haraka kuna hadithi mbili zilizo wazi zaidi kuliko hii ya Abu Huraira, walakinnahuma dhaifani, lakini hizo hadithi mbili zote ni dhaifu. Qala walidhalika a'radna anhuma, na ndio maana tumezipuuza. Ziko hadithi ni mashuhuri na ziko wazi kwamba fanyeni haraka kuandaa mazishi, ila hadithi hizo hatujazitumia. Kwa nini? Kwa sababu ni dhaifu. Ametumia hii asri'u bil janaza. Asri'u bil janaza, mtu anaweza kaelewa kwamba fanyeni haraka pale mnapobeba jeneza, si ndio? Ndio maana Sheikh akasema hii maana yake haiko wazi sana, ijapokuwa hii maana tuliyoileta hapa ndiyo maana kusudiwa, ila ziko hadithi nyingine ambazo ni bayana zaidi, ila ni dhaifu.
Sheikh anasema anazitaja hapa ili mzielewe tu kwamba hizi ni dhaifu, sio anazitumia kama hoja. Qala amma alhadithu alawwal fahuwa an ibn Umar marfu'an. Hadithi ya kwanza kati ya hizo mbili zilizo wazi lakini dhaifu ni hadithi ya Abdullah ibn Umar an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lafzi yake idha mata ahadukum fala tahbisuhu, atakapofariki mmoja wenu msimwekeze, msimzuie, msimcheleweshe. Waasri'u bihi ila qabrihi, nafanyeni haraka kumpeleka kwenye kaburi lake. Waliyuqra indahu au inda ra'sihi bifatihati al-Baqara. Sasa matatizo yanaanza hapa, yani kwa akili tu ya kawaida tunahisi matatizo yameanzia hapa. Waliyuqra inda ra'sihi bifatihati al-Baqara, pasomwe upande wa kichwa chake mwanzo wa suratul Baqara. Wa inda rijlihi au rijlaihi bi khatimatiha, na mwisho huko panasomwa aya za mwisho za suratul Baqara. Kwa hiyo kichwani unapiga mwanzo, inawezekana aya nne za kwanza, na huku miguuni unapiga aya mbili za mwisho. Takdiri yake ni kwamba hapa katikati ndio pamepita sura nzima ile iliyobaki, hata kama haijasomwa. Magendo haya. Sheikh anasema hadithi hii ni dhaifu, lakini ili tutambue udhaifu wake, akhrajahu at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir wal-Khallal fi al-Qira'ati 'inda al-Qubur min tariq Yahya ibn Abdullah ibn ad-Dhahhak al-Babuluti qala haddathana Ayyub ibn Nuhayk al-Halabi az-Zuhri mawla ali Sa'd ibn Abi Waqqas qala sami'tu Ata ibn Abi Rabah al-Makki qala sami'tu ibn Umar qala fadhakarahu, fadhakara alhadith. Hii ndio sanadi ya hadithi hii ambayo ameipokea al-Imam at-Tabarani kwenye kitabu chake Al-Mu'jam al-Kabir na Al-Khallal kwenye kitabu chake Al-Qiraa 'inda al-Qubur. Sanadi yake yuko nani na nani na nani? Maana hapo kwenye sanadi ndipo kwenye matatizo. Na hadithi huwa ina vipengele viwili vya kutafiti. Kipengele cha kwanza as-sanad, ule mtiririko wa wapokezi fulani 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 mpaka Rasulullah. Kipengele cha pili kinaitwa al-matn, yale maneno yenyewe. Sasa mara nyingi mzozo unakuwa kwenye hii sanad, ijapokuwa hata kwenye matni panaweza pakawa na mzozo, lakini kwenye sanadi ndo panasababisha mara nyingi mzozo huko kwenye matni. Kwa hiyo kwenye sanadi hapa tunaye Yahya ibnu Abdullah ibn Dhahhak al-Babuluti, tunaye pia Ayub ibn Nuhaik, tunaye Ata ibn Abi Rabah al-Makki. Hapa kwenye Ata hatuna shida, kwenye Ibn Umar hatuna shida. Huyu Ata ni tabi'i na Ibn Umar ni sahabi. Ata huyu anajulikana mashaallah. Sasa matatizo yanawezekana yako kwa Yahya al-Babuluti na Ayub ibn Nuhaik. Tuangalie lakini Sheikh anasema qultu wa hadha sanadun dha'ifun jidda, sanadi hii ni dhaifu kushinda maelezo. Kuna nini? Walahu illatani, hii sanadi ina illa mbili, ina matatizo mawili. Tuvumiliane jamani, Inawezekana wengine wanaona kwa haya tunachelewa. Hatuchelewi, tunaongeza maarifa. Alula, ila ya kwanza kwenye hii sanad ni huyu Babuluti, Albabuluti. Huyu bwana ni dhaifun kama qala al-Hafidh fi at-Taqrib. Ibn Hajar amesema huyu ni dhaifu. Athania, ila ya pili, Babuluti ni huyu Yahya ibn Abdullah ibn Dhahhak, huyu ni dhaifu. Athania, ila ya pili, sheikhuhu ni mwalimu wake ambaye ni nani? Ni Ayyub ibn Nuhaik al-Halabi az-Zuhri. Qala sheikhuhu Ayyub ibn Nuhaik, sheikh lake ambaye ni Ayyub ibn Nuhaik, fa innahu ashaddu dha'fan minhu, huyu dhaifu zaidi kushinda huyo mwanafunzi. Mwalimu matatizo kuliko mwanafunzi. Dha'afahu Abu Hatim wa ghayruhu, amedhoofishwa na Abu Hatim na wengine. Waqala al-Azdi matrukun, matruku al-hadithi, huyu hadithi zake zinaachwa.
Waqala Abu Zur'a, Abu Zur'a naye amesema munkarul hadith yarwi almanakir, anapokea hadithi ambazo ni munkar, dhaifu hizo zote. Wasaqa lahu alhafidh fi lisani hadithan akhara dhahiran nakara min tariqi Yahya ibn Abdullah qala hadathana Ayyub qala an Mujahid qala an Ibn Umar marfu'an. Na Alhafidh ametaja katika kitabu chake Al-Lisan hadithi nyingine ambayo ni munkar tena dhahiri kabisa. Kuna hadithi zinaitwa munkar, eh? Hii ni misamiati inayotumika katika fani ya hadithi. Kwa hiyo unaposikia munkar kuna maana yake, lakini tutosheke kwamba munkar ni dhaifu. Kwa hiyo Al-Hafidh ametaja hadithi nyingine ya huyu bwana ambayo ni munkar dhahiri kabisa, kisha akasema wa Yahya dhaifun lakinahu la yahtamilu hadha. Huyu Yahya wa kwanza tuliyemuelezea huyu ni dhaifu. Sasa kama Al-Hafidh mwenyewe amemuelezea kwamba huyu ni dhaifu, Sheikh anasema fa idha arafta hadha fal'ajabu min al-Hafidh haythu qala fi al-Fath fi hadithi at-Tabrani hadha. Cha kustaajabisha huyu Ibn Hajar wakati anaielezea hadithi hii ambayo anaipokea Imam at-Tabrani, hii ambayo tumesema ni dhaifu, na ndani ya hii sanadi kuna huyo Yahya ambaye ameshamdhoofisha kwenye hadithi nyingine, lakini wakati anaizungumzia hadithi hii akasema isnaduhu hasan, na yuko yule yule Yahya ambaye ni dhaifu. Sasa kama ndani ya sanadi kuna mtu dhaifu, sanadi hiyo itakuwaje ni hasan? Ama hadithi hiyo itakuwaje ni hasan? Hadithi inakuwa dhaifu, na kirusi kimoja tu kinaharibu hadithi. Inawezekana kwenye sanadi tuna watu watano, mmoja ndio matatizo, samaki mbovu huyu mmoja ni harabu ya wengine. Ndio hii sasa, akipatikana mbovu mmoja, hii hadithi tayari tuna wasiwasi nayo kwamba kama kaingia huyu, hapana usalama hapa. Kwa hiyo usalama ni kuachana na haya maneno. ونقله عنه الشوكاني في نيل الأوطار وأقره. وأما الهيثمي فقال في المجمع رواه الطبراني في الكبير وفيه يحيى ابن عبد الله البابلتي وهو ضعيف. الإمام الشوكاني pia ameelezea kwenye Nail al-Awtar, ameelezea haya na akayakiri kwamba kweli ni hasan. Ajabu nyingine hii. Lakini al-Imam al-Haythami katika Majma'u az-Zawaid yeye amesema hivi, hadithi hii imepokewa na Imam at-Tabrani, hii tunayozungumzia katika Mu'jam al-Kabir, na katika sanadi yake kuna Yahya ibn Abdullah na huyu ni dhaifu. Sheikh anasema huyu al-Imam al-Haythami wafatahu anna fihi Ayyub ibn Nuhaik wa huwa sharru minhu kama sabaqa. Al-Imam al-Haythami kilichompita ni kwamba ndani ya hii sanadi kuna huyu Ayyub ibn Nuhaik na huyu ni mbaya zaidi kuliko huyo Yahya mwenyewe kama tulivyoeleza. Kwa hiyo hadithi ya kwanza pamoja na kuwa iko wazi katika muktadha huu, lakini matatizo yake ni hawa watu wawili, Yahya ibn Abdullah na huyu bwana ambaye anaitwa Ayyub ibn Nuhaik. Hawa ni madhaifu na huyu Ayyub ni dhaifu zaidi. Hii inatosha kuwa hadithi hii ni hadithi batili isiyofanya kazi. Qala wa amma alhadithu athani, ama hadithi ya pili kati ya zile mbili dhaifu, fahuwa an Husayn ibn Wahwah, ni hadithi ya huyu bwana Husayn mwana wa Wahwah. Anna Talha ibn al-Bara marid, anasimulia kwamba Talha ibn Bara aliumwa. Faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yauduhu, bwana mtume akaenda kumtembelea kama ilivyo kawaida yake na sunna hii aliyoielekeza kwamba katika haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe ni kumtembelea pale anapoumwa. Faqala, akasema inni la ara Talhata illa qad hadatha bihi almaut. Pembeni lakini sema kwa ninavyomuona Talha huyu inaonekana yuko safarini, huyu Talha inaonekana anatutoka muda si mrefu.
Lakini haya maneno dhahiri yake hajayasema akiwa Talha anasikia, sababu yashapita mafundisho kwamba wala yaqulu indahu illa khaira, unapokwenda kumtembelea mgonjwa pale usizungumze isipokuwa mambo ya kheri. Sasa ikiwa bwana mtume kakataza, alafu yeye kasema inni la ara Talhata illa qad hadatha bihi almaut, dhahiri ni kwamba hajayasema Talha akiwa anayasikia, huyu anaonekana atatutoka. Kwa hiyo faadhinuni bihi hatta ashhadahu fa usalli alayhi waajiluhu, atakapofariki nipeni taarifa ili na mimi nihudhurie nimsalie. Waajiluhu, lakini ashahid bwana mtume anasema katika hadithi hii, sijui matatizo yake nini, tutakuja kuona. Waajiluhu, mfanyeni haraka. Fa innahu la yanbaghi lijifati muslimin an tuhbasa baina dhahranai ahlihi, kwani haifai kwa mwili wa Muislamu kuendelea kuwekwa kwa watu wake. Mtu akifa apelekwe katika makazi yake salama kwa muda huo ambapo ni makaburini. Kwa hiyo hadithi hii pia iko wazi katika kuamrisha kwamba watu wafanye haraka katika kuandaa mazishi na kumzika maiti. Ehe, kuna nini kwenye hii hadithi? Qala akhrajahu Abu Dawuda wal Baihaqi wa fihi Urwa. Anaipokea Abu Dawud na al-Imam al-Baihaqi, lakini kwenye hii sanad kuna bwana anaitwa Urwa. Wa yuqalu, na inasemekana jina lake ni Azra Ibn Sa'id al-Ansari an abihi, na huyu Azra au Urwa amepokea kutoka kwa baba yake. Wakilahuma majhul, na wote wawili hawatambuliki hawa. Azra majhul na babie pia majhul. Na katika ilmu alhadithi ukiwa majhul, kama hujulikani, maneno yako pia hayakubaliki. Sawa sawa. Maana ili uwe shekhe lazima uwe na wanafunzi, na wale wanafunzi ndio ambao watakutambulisha. Na majhul, kuna majhulun halan na majhulun aina. Kuna mtu majhul hal, yani hali yake haijulikani. Inawezekana anajulikana tu fulani, lakini watu hawajui kwamba ni msomi. Wanakuja kusikia fulani pia ni msomi, yule kweli msomi, huyu pia ni majhul. Na kuna majhulun ainan, yule majhuli ambaye hajulikani kabisa, hata sura yake haijulikani. Kwa hiyo hawa wote wawili, huyu Azra na babie, ni katika majahili, kama qala al-Hafidh fi at-Taqrib, kama alivyoeleza al-Hafidh Ibn Hajar kwenye kitabu chake at-Taqrib. Thumma Sheikh anasema, kwa hiyo hapa tumetambua illa kwamba illa sababu ya hii hadithi ya pili kuwa dhaifu, kuna hawa watu wawili Urwa ama Azra, na huyu Azra amepokea kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo Azra na baba yake wote wanaingia katika listi ya majahili, hawajulikani, na hii inatosha kufanya hadithi kuwa ni dhaifu. Qala thumma inna al-istidlal bi hadithi Abi Huraira ala ma dhakarna inma huwa binaan ala anna al-murada bi asri'u al-isra'u bi tajhiziha. Kisha turudi kwenye asli ya hadithi ya Abu Huraira tuliyoitaja kama dalili katika nukta hii, asri'u bil janaza. Anasema hii tumeitumia kama dalili kwa msingi kwamba maana ya neno asri'u, fanyeni haraka, fanyeni haraka katika kuandaa mazishi. Tumetumia hadithi hii kwa maana hiyo. Wa amma ala alqawli bi anna almurada alisra'u bihamliha ila qabriha, ama kwa kauli inayosema maana ya kufanya haraka hapa ni haraka ya kulibeba jeneza kulipeleka kaburini, fala yatimu alistidlalu bihi, ikiwa maana ni hiyo hatuwezi kuitumia hii hadithi, sababu wapo walioeleza maana hiyo. Wa hadha alqawlu huwa alladhi istadhharahu alqurtubi thumma an-Nawawi, na kauli hii ya kwamba asri'u bil janaza maana yake si kufanya haraka kumwandaa, ni kufanya haraka kwenye kumbeba, ndiyo kauli ambayo ameidhihirisha al-Imam al-Qurtubi na al-Imam an-Nawawi. Al-Imam al-Qurtubi huyu ni wa madhehebu gani? Al-Imam al-Qurtubi wa madhehebu gani huyu? Ha? Ma lakum la tantiqun, ma alladhi askatakum? Mbona kimya? Ha? Muhawala, aywa, hawil.
La, barakallahu fik. Alkitabu wa sunna, ha? Barakallahu fik. Mwingine yapo manne tu. Aiwa, mumtaz. Hapa ndio sahihi. Hamjasikia, mtamuuliza mwenyewe. Na al-Imam an-Nawawi anajulikana huyo katika madhehebu gani? Ha? Aiwa, ya al-Imam ash-Shafi'i. Kwa hiyo nasema hii maana ya kwamba muradi wa hadithi asri'u bil janaza, fanyeni haraka pale mnapolibeba jeneza, ndio maana aliyoelezea al-Imam al-Qurtubi al-Maliki thumma an-Nawawi ash-Shafi'i. Qala wa qawwa al-Hafiz al-qawl al-awwal bil hadithaini, lakini al-Hafidh Ibn Hajar yeye ameitia nguvu hii maana ya kwanza, kwa maana ya kufanya haraka ni kufanya haraka kwenye kumwandaa maiti ili watu wakazike mapema. Akaitia nguvu kauli hiyo bilhadithaini alladhaini takallamna anhuma anifan wala yakhfa ma fihi, ameitia nguvu kwa kutumia hizi hadithi mbili ambazo tumezizungumzia muda si mrefu, tukasema hizi hazina nguvu. Lakini anasema Sheikh, wa hunaka hadithun thalithun wa huwa mashhurun jidda baina al-amma. Kuna hadithi ya tatu ambayo ni majanga pia, na hadithi hiyo ni mashhur baina al-amma, kwa waumini wa kawaida. Hadithi gani? Ikramul mayyiti dafnuhu, kumkirimu maiti ni kumzika. Ipo hii na watu wanaijua sana. Ikramul mayyiti dafnuhu, kumkirimu maiti ni kwa kumzika. Na hadithi pia iko wazi, manake watu wafanye haraka, sababu ndio ikramu anayotakiwa ipate kutoka kwa wale walio hai. Qala wa huwa la asla lahu, hadithi hii haina chimbuko. Haina chimbuko manake mbovu kushinda maelezo. Kama fi al-maqasid al-hasana lis-Sakhawi, kama alivyoeleza al-Imam as-Sakhawi kwenye kitabu chake al-Maqasid al-Hasana. Kwa hiyo hadithi ambayo itabaki sahihi katika mlango huu ni ile ile Abu Huraira, asri'u bil janaza, na madamu maana hii aliyoikusudia Sheikh ipo pia na imeelezwa na al-Hafidh Ibn Hajar, kwa hiyo inaweza ikawa ni maana sahihi na hadithi hii inaweza ikatumika kwa maana hiyo. Jambo jingine la ngapi hilo? Ha? La sita. An yadfinuhu fil baladi alladhi mata fihi, azikwe mji aliyofia, azikwe mji aliyofia. Wala yanquluhu ila ghairihi, wala wasimuhamishe kumpeleka mji mwingine. Katolewa ARUSHA apelekwa Singida, katolewa ARUSHA apelekwa Tanga mfano, katolewa Singida apelekwa Kondoa, tayari mji mwingine huo. Na huko kwenye mahospitali makubwa, kwenye mageti ya kuingilia mochwari, kuna gari kabisa zinasubiri hiyo shughuli. Hawajui nani kafa nani atatoka, lakini wapo kuanzia asubuhi, ni kijiwe chao kile, na wanajua kinalipa. Sasa si vibaya kutumia gari kwenye misiba, lakini vibaya ni kusafirisha msiba. Sawa sawa. Inawezekana kweli mtu Mount Meru kafariki, anatakiwa aletwe hapa, tunaweza tukamtia kwenye gari tukamleta ili tuje tumuoshe mathalan. Hii haiitwi safari, pamoja na kuwa tumetumia gari, lakini zile zilizopo pale mara nyingi huwa zinatumika kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo Muislamu unaambiwa anatakiwa azikwe mji aliyofia, li'annahu yunafi al-isra' al-ma'mura bihi fi hadithi Abi Hurairah al-mutaqaddimi, kwa sababu kusafirisha kunapingana na kule kufanya haraka, jambo ambalo tumejifunza kwenye hadithi ya Abu Huraira iliyotangulia. Tumeambiwa tufanye haraka kwenye kuandaa mazishi. Sasa wewe unasafirisha kutoka hapa unapeleka Dar es Salaam, kutwa nzima utakuwa uko njiani. Ile hali kama ingezikwa hapa hapa, inawezekana mpaka huo muda mnafika Dar es Salaam watu walishasahau kama leo kulikuwa na msiba.
Lakini hapa tutaondoka na msiba, tunafika kule tunaanzisha msiba mwingine, msiba unaonekana mkubwa zaidi ya hapo, tunachelewesha, tunakwenda kinyume. Qala wa nahwuhu hadithu Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, na mfano wake, mfano wa hadithi ya Abu Huraira ambayo inahimiza watu kufanya haraka na tunapata maana ya uharamu wa kusafirisha, ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma amesema, lamma kana yawm Uhud, ilipokuwa siku ya vita vya Uhud, humila alqatla liyudfanu bilbaqi'i, wale waliofariki kule mashahidi walibebwa ili waje wazikwe mjini Baqi. Fanada munadi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akanadi yule aliyenadi kwa amri ya Mtume akisema hivi, inna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaamurukum an tadfinu alqatla fi madaji'ihim, Mtume anakuamrisheni muwazike hawa waliokufa pale walipofia. Baadama hamalat ummi abi wa khali adilaini, baada ya kuwa mama yangu amembeba baba yangu, baba yake Jabir mzee Abdullah, mama yangu alikuwa tayari ashambeba baba yangu, wa khali na mjomba wangu, adilaini, kwenye pande mbili za mnyama, huku Jabir, yani huku Abdullahi na huku mjomba wake Abdullahi ambaye labda ni kaka wa mama yake. Hao wote walikufa katika vita vya Uhud. Kwa hiyo mama akaja akawabeba juu ya farasi au juu ya ngamia, kama vile mnavyoona punda mkaa kabebeshwa labda gunia mbili, gunia moja huku, gunia jingine upande huku, ili atembee vizuri, au kama vile yanavyobebwa maji madungu ya maji kwenye baskeli. Wale wa vijijini watanielewa zaidi. Ukiwa na dungu mbili ili uende vizuri, inawezekana hiki kiti kisikae dungu hata moja, dungu moja ikakaa huku na dungu nyingine ikakaa huku, ili upate balance vizuri. Kama kuna ya tatu inakaa pale juu. Kwa hiyo wakabebwa katika hali hiyo, mmoja huku mmoja huku, wamefungwa wakabebwa hapo, wanaitwa adilaini, wakiwa sawa kwa sawa upande huu na huu. Wa fi riwaya adilatahuma, kwa maana hiyo hiyo, ala nadhihin, juu ya farasi, juu ya ngamia. Na unadhih ni ngamia inayotumika kwa ajili ya kumwagilia, kubeba maji. Litadfinahum fil baqi'i, ili akawazike wapi? Baqi. Ashahidi hapa, huyu mama kaja kuwachukua hao waliokufa mashahidi, akawaweka juu ya ngamia, anawapeleka Baqi. Faruddu, wakarudishwa na wao. Katika riwaya nyingine anasema farajanahuma ma'a alqatla haythu qutilat, tukarudisha mjomba na baba pamoja na wale waliokufa pale wakazikwa pamoja. Kwa hiyo hapa imepita marufuku kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba msipeleke hawa, watazikwa hapa hapa. Ahlul ilmi wakaelewa hapa kwamba kuna uharamu wa kusafirisha maiti madamu pale alipofia, kama ni huduma anapata labda za kawaida, ataoshwa kama ni wakuoshwa, atakafiniwa, wazi, ataswaliwa na itapatikana sehemu ya kumchimbia kaburi na kuzikwa, basi haya yafanyike, hakuna haja ya kutiana mshike mshike. Qala walidhalika, na kwa ajili hii, qalat Aisha radhiyallahu anha lamma mata akhun laha biwadi alhabasha fahumila min makanihi, alipofiwa na nduguye huko katika majangwa ya Habasha huko, akabebwa yule ndugu kwenda kuzikwa kwao walikozaliwa. Bi Aisha akasema ma ajidu fi nafsi au yuhzinuni fi nafsi illa anni wadidtu annahu kana dufina fi makani, kinachonihuzunisha na kunikera katika nafsi yangu ni kwamba natamani lau huyu ingezikwa kule kule alipofia. Kinachonikera ni nyinyi kumleta hapa, kwa nini mmemleta? Lakini madamu ashaletwa anatakiwa azikwe, harudishwi. Sasa kwamba sunna ilikuwa ni kuzikwa kule, kwa hiyo arudishwe. Safari nyingine hii, yaani mtu katoka hapa kapelekwa Babati mfano, Wana sunna kule wakaja juu, jamani, mbona mmekwenda kinyume na sunna? ARUSHA hamna makaburi ya, mbona mmemsafirisha? Sasa ili muipate sunna vizuri, arudi tena ARUSHA huyu. Sasa huu utakuwa ni mukhalafa mwingine.
Inawezekana waliosafirisha wamekosea kwa kujua au kwa kuto kujua, lakini akishafika pale ambapo wamekusudia wao, wale watakaotambua kwamba hili ni kosa, hawatakiwi kusafirisha tena, wanatakiwa kuzika. Kwa hiyo Bi Aisha yeye kilichomsikitisha ni watu kumbeba maiti kutoka huko wakampeleka mji mwingine, ili hali walitakiwa wazike huko huko. Sasa hichi kilichomsikitisha Bi Aisha hakikumsikitisha ila kwa sababu ni kibaya. Waqala an-Nawawi fi al-Adhkar, amesema al-Imam an-Nawawi kwenye kitabu chake Al-Adhkar. Yasikilize vizuri maneno ya al-Imam an-Nawawi. Mshafi huyo eh? Al-Imam an-Nawawi Mshafi anasema wa idha awsa bi an yunqala ila baladin akhar la tunaffadhu wasiyatuhu, na hata maiti akitoa wasia kabla hajafa kwamba jamani, mimi nikifa chonde chonde nikazikwe kwenye shamba langu kijijini kule ambako mpaka ufike kwenye shamba safari. Yaani wewe utakuta mtu maututi anaacha wasia, utafiri ataacha na nauli kwamba jamani, mimi nikifa nikazikwe Mwanza kijijini kwetu, tuachie basi na nauli. Wewe wasia wako utatumia nauli ya nani? Kwa mfano, nataka kutusumbua tu, twende kinyume na sunna na hela pia tutumie. Dhulumatun ba'daha fawqa ba'd. Kwa hiyo anasema al-Imam an-Nawawi, wa idha awsa bi an yunqala ila baladin akhar la tunaffadhu wasiyatu, akiacha wasia kwamba asafirishwe apelekwe mji mwingine, wasia huo hautekelezwi. Fa inna an-naqla haram, fa inna an-naqla haram, fa inna an-naqla haram. Imamu an-Nawawi jamani anasema kusafirisha ni haramu ala al-madhhab as-sahih al-mukhtari alladhi qalahu al-aktharun, kwa madhehebu sahihi ya wengi katika wanachuoni wamekhitari madhehebu hayo, na ndiyo madhehebu sahihi. Wasarraha bihi almuhaqqiqun, na wale wenye kuhakiki mambo ya kitaalamu ya kisomi pia wameweka wazi kwamba kauli hii ndiyo kauli sahihi. Tumeelewana jamani eh? Kwa hiyo muache wasia mapema, kila mtu anajijua na mji wake na tabia za kwao, na mimi ndo naacha wasia na nyinyi ndo mashahidi. Sawa sawa. Mtandao ukikata muda wowote popote, pafukuliwe katika mji huo huo, tustiriane. Kusafirishana sio dili tena. Sawa sawa. Unatakiwa uzikwe katika mji uliofia, na nyinyi ndio mashahidi, na hii ni sehemu katika wasia wangu, na kila ambaye atasikiliza sauti hii na yeye pia atakuwa shahidi. Na nyinyi mnaungana na mimi, nyinyi ambao mnanisikiliza pia mtazikwa mtakapofia, sawa eh? Acheni huo wasia. Jambo la saba hilo linalokuja, ayubadira ba'dhum liqada'i dainihi min malihi, wale watakaobaki, baadhi ya wale ambao watakuwa hai wafanye haraka kulilipa deni analodaiwa huyo aliyekufa, min malihi, kutoka kwenye mali ya maiti. Walau ata alayhi kullah, hata kama deni litamaliza mali yote. Kaacha milioni 50, anadaiwa 50, yote tunalipa. Isiyo kwamba sasa tukilipa yote sisi tutarithi nini? Nyinyi hamna cha kurithi, si imeisha kwenye deni? Nyinyi hamna cha kurithi. Maana kuna watu wana hela lakini hela zote za madeni. Sasa familia inajeuri, baba yetu sijui nani yetu, huyu yetu tajiri. Sasa akifa ndo anakuja kubaini, ala, kumbe anachodaiwa ni kingi kuliko alichokuwa anamiliki. Kinatakiwa kitoke. Walau ata alayhi kulla, hata kama itateketeza hilo deni litateketeza mali yote. Fa in lam yakun lahu malun, kama hana mali, alikuwa anadaiwa lakini alikuwa lofa. Fa'ala ad-dawla an tuaddi anhu in kana jahida fi qada'ihi, ni juu ya serikali imlipie hilo deni kama alifanya jitihada za kulipa deni ya Kiislamu ye.
Ndio inatakiwa isimamie hilo deni, kwa sababu kunakuwa na baitu mali almuslimin. Fa in lam taf'al, ikiwa serikali haitofanya hivyo. Hivi katika utaratibu wa kisasa serikali zinalipaga madeni ya watu wakifa? Nafikiri mtu akifa ndio deni limefutika hivyo. Hata kama serikali yenyewe inamdai mtu, na kile ambacho serikali kinadai labda si mali yenye kuonekana, kama ni nyumba, kama ni nini, nafikiri akifa ndo imeisha hiyo, si ndio? Ina maana serikali huwa inasamehe, lakini mtu mmoja mmoja kusamehe ni muhali, inatakiwa ilipwe. Kwa hiyo kama serikali haitolipa deni lake, watatawwa bidhalika ba'dhum jaz, wakajitolea tu baadhi ya watu wapenda kheri, kwanza mimi nitamlipia huyu bwana, basi hayo malipo yanakubalika na ile dhima ya deni inamuondokea yule aliyefariki. Wa fi dhalika hadith, na kwenye hili kuna hadithi nyingi. Al-awwal, ya kwanza, an Sa'd ibn al-Atwal radiyallahu anhu, ni hadithi ya Sa'd anasema anna akhahu mata wa taraka 300 dirhamin, aliacha dirhamu 300. Wa taraka iyalan, akaacha familia. Qala, anasema fa aradtu an unfiqaha ala iyalihi, mimi kama kakie nikataka kutumia zile mali dirham 300 hizi kwa ajili ya kuisimamia familia. Faqala, qala, anasema faqala li an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, bwana mtume akanambia, inna akhaka mahbusun bidainihi, nduguyo yuko kwenye kizuizi kwa sababu ya deni analodaiwa, hali mbaya huko aliko. Fadhhab faqdi anhu, nenda kamlipie. Qala fadhhabtu faqadaitu anhu thumma ji't, nikaenda kumlipia kwa wale ambao walikuwa wanamdai na nawatambua. Kisha nikaja kwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqultu ya rasul Allah qad qadaytu anhu illa dinaraini idda'atuhuma imra'a, nimemlipia alhamdulillah madeni yote isipokuwa kuna dinari mbili. Kuna mama kaja na madai kwamba alikuwa anamdai kaka, walaysat laha bayina, lakini huyu mama hana ushahidi. Sasa madeni jamani yanatakiwa yaandikwe. Ya ayuha alladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, write down please. Kumbukumbu hizi, maisha haya, usifikiri roho za watu zinafanana. Unayeamiliana naye inawezekana mnaelewana, lakini akishafumba macho mali ikaingia kwenye wale waliobaki hai, inawezekana kidogo ukapata mtihani. Kwa hiyo haya maandishi yanabaki kama ushahidi hata kwa yule mliokopeshana. Binadamu anakusahau, kesho na kesho, haya jamani, maandishi haya hapa na hii saini yako, shahidi fulani fulani fulani, nipe mpunga wangu bana, tumalize duniani. Kwa hiyo huyu bwana akaja akasema, kuna mama mmoja akasema anamdai kaka, lakini hana vielelezo. Qala, bwana mtume akasema, a'tiha fa innaha muhiqqa, wewe mpe mama, yuko kwenye haki huyo. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine bwana mtume akasema, a'tiha fa innaha sadiqa, mpe kwani hakika huyo mama ni mkweli. Lakini huu ni ushahidi wa mtume, haujadiliwi. Haina maana kwamba kila atakayekuja na madai basi atakuwa sahihi kwa dalili hii. Inawezekana bwana mtume alikuwa anamtambua huyo mama, ama akaletewa ufunuo wahi kwamba huyo mama kweli anadai au, lakini umuhimu wa baina unabaki pale pale. Hii ni hadithi ya kwanza inayoonyesha umuhimu wa kulipa daini. Hadithi ya pili, an Samura ibn Jundub. Samura ibn Jundub anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam salla ala jinaza, wa fi riwaya salla subh, bwana mtume alisalia maiti. Katika riwaya nyingine alisali asubuhi salatul fajr. Falamma nsarafa qala, alipomaliza akasema haya maneno, aha huna min ali fulani ahad, katika waliohudhuria yupo yoyote ambaye anatokea katika jamii fulani, kabila fulani?
Fasakata alqaumu wa kana idha ibtada'ahum bi shay'in sakatu, watu wakanyamaza, na ilikuwa ni kawaida yao bwana mtume anapoanza kuwazungumzisha akawauliza wananyamaza kwa heshima, sio kwa kibri. Faqala dhalika miraran, bwana mtume akakariri hilo swali katika riwaya thalathan la yujibuhu ahad, akakariri mara tatu, hakuna anayemjibu. Aha huna min ali fulanin ahad, watu kimya. Faqala rajulun, mara ya mwisho kwa bwana mmoja akasema huwa dha, yuko hapa. Qala faqama rajulun yajurru izarahu min muakhari nnas, akasimama mtu mmoja huko nyuma anasega nguo zake anakuja mbele. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akamwambia ma mana'aka fil marrataini al-awwalaini an takuna ajabtani, nini kimekuzuia mara mbili za kwanza usiniitikie? Amma inni lam unawwih bismika illa li khair, sijakutaja mimi, nilijua upo, nimenyamaza kwa khairi kabisa. Inna fulanan, kisha akamwambia hakika fulani, lirajulin minhum, akamtajia jina la mtu katika kabila yao, jamii yao, ukoo wao, maasurun bidainihi, yuko kwenye kizuizi kwa sababu ya deni lake, anil janna, yani amezuiwa kuingia peponi. Fa inshitum fafduhu, mkitaka mfidieni, wa in faaslimuhu ila adhabillah, kama mtataka kinyume na hapo pia msilipe, ili muwe mmemsalimisha kwenye adhabu ya Allah. Kwa hiyo maana yake deni ni kizuizi kinamzuia mtu kuingia kwenye pepo, na maisha ya starehe hayo yanaanzia huko huko kaburini, eh? Sawa sawa. Kwa hiyo kama anazuiwa kuingia kwenye pepo, ina maana hata katika maisha yake ya barzakh ataathirika. Kwa hiyo ili kizuizi kiondoke ni kulipiwa deni lake alilokuwa anadaiwa. Sasa nyinyi kama familia, hii ndiyo taarifa nimewapa. Kama mnapenda ndugu yenu aendelee kubaki kwenye kizuizi, msilipe. Lakini kama mnataka kizuizi kiondolewe, hakuna namna isipokuwa kulipa deni analodaiwa. Qala falau ra'aita ahlahu wa man yataharrauna amrahu qamu faqadaw anhu hatta ma ahadun yatlubuhu bishay. Taharuki iliyotokea pale baada ya bwana mtume kuyasema haya maneno, lau ungeliona watu wake jinsi wanavyotaharuki kumlipia madeni yake, mpaka ikafika wakati hadaiwi na yoyote chochote. Alhamdulillah, deni limemalizika. Hii hadithi pia inaonyesha umuhimu wa kulipa deni, kumlipia yule aliyefariki kama alikuwa anadaiwa. Athalithu, hadithi ya tatu, an Jabir ibn Abdullah, ni hadithi ya Jabir mwana wa Abdullah, Allah wawiradhi wote wawili. Qala, amesema mata rajulun, kuna mtu alifariki. Faghassalnahu, tukamuosha, wakafannahu, tukamvisha sanda, wahannatnahu, tukamtia hanuti pia, wawadanahu lirasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam haythu tudau aljanaizi, tukamwandaa tukamweka pale ambapo kawaida wanawekwa maiti ili waswaliwe na bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inda maqami Jibril, sehemu aliyokuwa anasimama Jibril anapokuja kwa bwana mtume. Thumma adhanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisalati alayhi, kisha tukamtaarifu mtume ili aje amswalie na sisi tuwe nyuma yake. Fajaa ma'ana fatakhatta khuta, bwana mtume akaja kisha akapiga hatua kadhaa. Thumma qala, kisha akasema la'alla ala sahibikum daina, huenda huyu bwana anadaiwa, eh? Qalu na'am, dinarani tu anadaiwa, lakini dinari mbili tu, haina shida. Fatakhallaf, bwana mtume akarudi nyuma, kisha akasema sallu ala sahibikum, mswalieni huyu bwana, mimi simo, nyinyi mliobaki mswalieni. Na bwana mtume alikuwa anafanya hivi kwa maksudi, haina maana anayedaiwa ni haramu kuswaliwa, lakini bwana mtume alipokuwa anaacha mtu kumswalia, ina maana hii ni athari kubwa. Kana mtume yuko hai na kagoma kukuswalia, ina maana wewe utakuwa na matatizo.
Kwa hiyo alikuwa anayafanya haya ili kuwakemea watu wasirudie haya makosa. Kama unadaiwa lipa, kama uwezo wa kulipa unao lipa, unasubiri nini? Kwa hiyo Bwana Mtume akarudi nyuma akasema mswalieni mwenzenu, na ashafanya hivi mara kadhaa. Inapobainika mtu kafanya makosa, jambo ambalo halipendezi, Bwana Mtume anaweza akasusa kumswalia kwa maslahi ya dini, wala sio kwa maslahi binafsi. Kwa hiyo mara nyingine pia wale uyunul balad min ahli alilmi wanatakiwa wayafanye haya. Mtu alikuwa anakula mrungi, vuta sana sigara, akiambiwa haambiliki, siku anakufa, we shekhe, shekhe bana, ndugu yetu, mimi swalieni wenyewe sawa sawa, ili watu angalau ile wapate kutanabahi kwamba haya jamani sio sawa sawa. Ikiwa unahisi ukiacha kumswalia wewe kama shekhe huenda ikaleta athari. Sasa mara nyingine inawezekana ukaacha alafu isiwe na athari, hata watu hawawezi kuwajua kwa nini umeacha, sababu labda kuwepo kwako na kutokuwepo ngoma draw tu. Sasa hili utalifanya pale ambapo unahisi nikiacha kumswalia huenda ikawa ni sababu ya kukemea haya maovu yasiendelee kufanywa na wale walio hai. Kwa hiyo Bwana Mtume akasema sallu ala sahibikum, mswalieni huyu mwenzenu, mimi simo. Faqala rajulun minna yuqalu lahu Abu Qatada, kuna bwana mmoja akasimama anaitwa Abu Qatada akasema ya Rasulullah, huma alayya, ewe mtume wa Allah, juu yangu hizo dinari mbili mimi nimezibeba nitazilipa. Hapa tumswalie yaishe. Faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, bwana mtume akawa anasema huma alayka wa fi malika wal mayitu minhuma bari, unaahidi kwamba umezibeba na zimeingia katika dhima ya mali yako, madeni yako haya, na huyu maiti yuko mbali na hili deni, ndio hivyo. Faqala na'am, Abu Qatada akasema yes. Fasalla alayhi, bwana mtume akamswalia. Sasa baada ya kuwa wewe umejibebesha mzigo, mimi nitalipa, tayari dhima ya maiti inatakasika, dhima yako ndio inahusika na hilo deni. Faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha laqiya Aba Qatada yaqul, ikawa bwana mtume kila anapokutana na Abu Qatada anasema, katika riwaya nyingine wanasema thumma laqiyahu min alghad, siku ya pili akakutana naye kesho yake. Faqala, bwana mtume akasema ma sana'ati dinarani, zile dinari mbili habari yake ikoje, zishalipwa? Qala ya Rasulullah inma mata ams, kafa jana tu wala nini. Hatta kana akhira dhalika. Wa fi riwayati al-ukhra thumma laqiyahu min al-ghad faqala ma fa'ala ad-dinarani. Alhasil ni kujikariri kwa riwaya, lakini alichojibu alisema qad qadaytuhuma. Katika riwaya nyingine mwisho alipoulizwa alisema qad qadaytuhuma ya Rasulullah, akasema ya Rasulullah nishazilipa, alhamdulillah nimelipa. Qala, bwana mtume akasema alana hina baradat alayhi jilduhu, hivi sasa ndiyo ngozi yake imepata baridi, amepata ahueni. Lakini alhasil hapa ilikuwa ni kumuhimiza yule ambaye kachukua lile deni na yeye ailipe kwa haraka, ili yule maiti awe salama huko aliko. Tambihani, kuna tambihi mbili hapa muhimu, lakini ni tambihi kidogo zina urefu fulani, tukianza kuzichokonoa leo inawezekana zikaishia kati. Kwa hiyo kwa usalama wa uelewa, nakuombeni leo tukomee hapa kwenye tambihi mbili, ili majlisi ijayo insha Allah taala tambihi hizi mbili tuzisome kwa umakini, kwa sababu ni za kitaalamu, ni za kielimu. Twende nukta baada ya nyingine ili tuelewe hizi tambihi kimezungumzwa kitu gani, na faida yake itakuwa ni kubwa biidhnillahi taala. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu.